Isha mapema at least ukaja wa Simba, Yanga na Azam kutana nazo saizi wakati bado wenyewe wananoanoa visu, inawezekana ikawa ni wakati mzuri kwako na unaweza ukaambulia chochote. Na Kagera amekutana na Yanga, ameshachukua pointi yake moja, amepumzika. Jana Prison umemuona anapambana mpaka mwisho, inaonekana yani ni ligi ambayo kwa wakati huu tunaweza tukaiona kama timu zinapata shida kupata matokeo, lakini ikishafika mechi 5 mpaka 7 tunaweza tukaona sasa ule utofauti wa madaraja ya timu na wachezaji kwa ujumla.
Chupu chupu,
Mechi ya leo kwa Simba, bado Simba inacheza chini ya presha kubwa ambayo wakati mwingine inatokana na timu ambazo ziko juu yake. Kuna ile presha wakati wewe upo juu wanaokukimbiza, lakini kuna presha watu wako juu wewe unawakimbiza.
alafu yule ambao unamkimbiza tayari ameshapiga hatua fulani mbele.
Yani naye anakimbia, sio kama kasimama.
Yeah.
Kwa hiyo ni mechi ambayo ina presha kubwa, na nadhani baada ya matokeo ya mchezo dhidi ya Azam, kama bado Simba wako kwenye ile kusema wanataka ubingwa, ni lazima mechi ya leo wapate matokeo ya ushindi ili kupunguza lile gap na kuliacha kama lilivyoishia mchezo wao dhidi ya Azam, kwa sababu jana tayari Yanga ameshaongeza pointi 3 na kufikisha pointi 40, wakati Simba ana pointi 30 bado, lakini japo akiwa na faida ya kutokucheza michezo miwili mpaka sasa hivi, na mchezo wa leo itakuwa ni mchezo wa 14. Kwa kwangu mimi naiona bado ni mechi ngumu kwa Simba ukilinganisha na msimamo wa ligi, lakini pia kwa mwalimu ambao bado anajitafuta kutengeneza timu ambayo itakuja kushindana kwa misimu ya baadaye.
Na Geita kwa upande wa game ya leo ni game ngumu kwanza, anacheza na timu ambayo inapambana kuwania taji, na ukiangalia mwenzake ama wenzao wanaofukuzana, Yanga kapata alama 3 jana. Kwa hiyo Simba anaona kabisa huyu sio pa kumwacha, ukimwacha hapo ndo muoni tena. Kama atashinda viporo vyake na kumaliza akifikisha michezo 15, kama atashinda Simba, tofauti na Yanga itakuwa alama 4. Kwa hiyo anaogopa kama endapo atadondosha alama leo, pengo litaongezeka. Kwa upande wa Geita ambaye michezo 13 aliyocheza ameshinda michezo 4 na ameenda sare michezo 4 na ameruhusu kufungwa michezo 5. Sio matokeo mazuri kwa sababu ukiangalia wastani unakaribia sawa michezo aliyoshinda, aliyofungwa na aliyesare, ukiachana na kufungwa michezo 5 zaidi. Kwa hiyo atapambana kuhakikisha anapata alama 3 leo, si haba kama akipata moja, lakini moja hiyo haitopata kwa mteremko ama kwa urahisi, kwa sababu unajua wakati mwingine ligi inashindana na situation. Kwa mfano Simba anajua kabisa akidondosha alama leo anatoa mwanya kwa Young Africa ambaye anakimbiza naye pamoja na Azam ambao wote wapo juu. Kwa hiyo hataki awaache mbali na hawezi kujua huko mbele itakuwaje. Kwa hiyo na leo kwa timu zote mbili zina uhitaji mkubwa sana hizi alama. Lakini na Simba kwa sababu tangia warejee katika hii raundi ya pili, wana hii raundi ya tuseme baada ya kuresume ligi tumeona kama mabadiliko kidogo yameonekana, kwa sababu michezo miwili imetoka na clean sheet, mchezo dhidi ya Mashujaa, lakini pia mchezo dhidi ya Tabora. Ameruhusu magoli goli dhidi ya mchezo dhidi ya Azam, lakini ukiangalia Azam na Simba wote wapo kapu moja lile la kupambania ubingwa. Kwa hiyo sio mbaya, huwezi ukazungumza sana, lakini kwa mechi hiyo mitatu yote ukiangalia tathmini ya Simba na kabla ya ligi hii kusimama, unaona kama Simba kuna kitu fulani hivi wamekiongeza. Kwa hiyo leo nataka kuthibitishia kwamba kwa Azam ule mkubwa mwenzetu, lakini kwa huyu tupate alama. Kwa hiyo mchezo leo utakuwa namna hiyo, lakini kila timu inaenda kupambana kupata matokeo, na matokeo ya ushindi ndio itakuwa na nafuu zaidi, kwa sababu huyu Geita atasogea katika nafasi ya 10 kusogea juu zaidi, lakini Simba atamkaribia yule ambaye anamfukuza, kwa sababu target ni kwenda.